Mheshimiwa Mbunge viti maalum mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Munde Tambwe, upo hewani, upo live, wana Kiloleli wanakusikiliza.
Sawa.
Tumekuunganisha moja kwa moja, wana Kiloleli wanakusikia.
Sawa.
Tupo kwenye hili tamasha kubwa la kijana wetu kumsapoti kwenye uzinduzi wake wa albamu inayosema Mungu anaendelea kutubariki.
Sawa.
Unayeongea naye ni Gasto Lwambano, diwani wa kata ya Kiloleli.
Okay, karibu kaka.
Salama dadangu, kwema?
Kweli kwa kweli mimi nashukuru kwa kunishirikisha kwenye jambo la Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ndio.
Nawashukuruni sana.
Amen.
Na kwa kunikumbuka kama na mimi niko mkanishirikisha.
Kweli kweli, amen.
Lakini mimi nawatumieni sasa hivi kupitia kwenye simu ya Gasto na ana M-Pesa na nawatumia sasa hivi 700,000 tu.
Shilingi 700,000 keshi kutoka kwa Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora.
700,000.
Makofi mengi kwake.
Asante mama mbunge viti maalum.
Mama wana Kiloleli tunakushukuru sana.
Jamani, mimi nawashukuruni sana, asanteni. Mimi ndugu yenu jamani, eh.
Wewe ndugu yetu tunajua.
Nimesoma mission hapo, mama yangu alikuwa anafanya kazi Sikonge. Nimesoma hapo Sikonge mimi.
Wewe
Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu, asanteni kwa kunishirikisha. Msichoke kunishirikisha kwenye matukio ya muhimu, mtafuteni mnishirikishe.
asante sana, asante sana.
Ndugu mchungaji wa Kiloleli na waumini wote kwa ujumla, kwa majina naitwa Yusuf Khalifa Ahmed, ni mwenyekiti wa maendeleo na uchumi kata ya Kisanga.
Yes.
Kwa niaba ya kijana wetu tumekuja kumuunga mkono, tunamchangia shilingi 60,000.
Makofi na vigelegele kwake Yusuf.
40 za Kitanzania.
40,000, makofi kwake.
Hongera sana John Ruben Fupe, katibu wa siasa, itikadi na uenezi, kata ya Kipanga, 40,000.
Gele.
Mimi niendelee kuwashukuru sana, lakini kuwapa pole kwa safari ndefu wale mliofika. Lakini naomba nisimame mbele ya madhabahu hii kuomba msamaha kwa Mungu. Huyu bwana mdogo tumefahamiana juzi kule kwenye mazishi kule Ijagala. Akanifuata tukawa tumezungumza, lakini baadaye sisi wanasiasa lazima pia uwe na mahusiano na kiongozi wa eneo lile. Mawasiliano na mheshimiwa diwani, niliahidi kuja, lakini kweli sikuwa na mpango wa kuja. Mpaka asubuhi saa 3 natoka kazini, sina mpango wa kuja, sijaandaa gari wala chochote. Lakini mzee akanipigia simu kwamba hata juzi kwenye matangazo na wewe ulitajwa. Akasema hii assignment. Huyu bwana, nikaanza kutafuta gari. Gari zipo lakini fedha ya mafuta hatuna. Nikafuta wazo la kuja kabisa. Kwa hiyo nikawa na mpango wa kudivert line zipatikane kwa mawasiliano. Kwa hiyo nimesimama kuomba radhi kwa Mungu. Kuhusu wale walangu wapo wanakusikia au leo tulifanyia mambo baadaye.
Hamna, jumla ya pili nikumbushe.
Walipungukiwa shilingi laki kama milioni 1 hivi, lakini wamepata tena 300,000 zingine. Bado tukipata 500,000 zinawatosha.
Sasa wenyewe itabidi niwape Jumatano, sio leo.
Jumatano utapata 500,000 wale wanangu.
Amina. Kwa niaba
Jumla kuu ya chagizo letu la leo kwa kijana wetu Aroni Mvembezi, shilingi za Kitanzania 2,308,100. Narudia kusema Mungu awabariki sana, awabariki wote tuliojaliwa kunyoosha na wale ambao hatukujaliwa, siku nyingine tutakuwa nacho. Mungu awabariki sana. Asante.
anakabidhiwa lile chagizo.
Pande dumbe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, sina neno la kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri, sijajua niseme neno gani, lakini basi sina cha kusema jamani. Nashindwa kusema.
Mungu akutie nguvu. Chozi la furaha.